Hiyo ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Kajiado ya Kaskazini wamekuwa na kikao cha pamoja na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kajiado ili kujadiliana kuhusiana na matumizi ya shamba la umma la VET Farm lenye ekari 1450. Kipande hiki cha ardhi ambacho kinapendekezwa kujengewa nyumba 5,000 za bei nafuu kimekuwa na mzozo kati ya wakazi wa Kajiado ya Kaskazini na kikundi cha Keekonyokie kilichoko Kajiado ya Magharibi. Kulingana na mbunge wa Kajiado ya Kaskazini Onesmus Ngogoyo, hawatakubali ubinafsishwaji wa shamba za umma.
Ardhi number one iko kwa constituency ya Kajiado North, hiyo inajulikana. IEBC has declared itself that that is Kajiado North. Na hii shamba tumesema sisi hatusimami kugawagawa shamba ati mtu apate kuota akate eka moja. Tumesema shamba iwekwe institutions ambazo zinaweza saidia vizazi vijavyo.
Hii Ngong yetu ina grow sababu sisi ni bedroom ya Nairobi. Watu wanakuja Ngong kila uchao na kumekuwa na population growth yenye ni ya juu na hatuna pahali pa kuexpand town yetu. Tunataka public amenities zenye zitatusaidia kama ni mahospitali, ni mashule, ni hata stages za kuweka za magari zetu, hata airstrip yenye inaweza kutusaidia tupate hata wazungu kutoka ng'ambo.
Tunashukuru rais wetu na mdogo wake kwa hii mambo ametuambia ya manyumba, na tunafikiria hiyo ikianzwa kila mtu roho itateremuka. Kwa hivyo tunakuomba sana hii mradi ya nyumba tuambiwe siku ile inakuja kuruguria. Alafu tutakuja hapo wote na mimi nafikiri itakuwa mzuri.
Tumekubaliana ya kwamba ile vitu ama ile institution zinajengwa pale ni za kufaidi watu wote wa Kajiado North. Tumejenga tuwekewe college pale, tuwekewe maneno ya kuweka hospitali level 6 hapo. Tukakubaliana ya kwamba hata maneno judicially waende wapewe shamba pale, na wakipewa shamba pale watu wetu watapata kazi za kufanya.